Riggy G. Riggy G. Riggy G.
Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you're watching us from.
Oh, yes.
By the way, karibu sana kwa the story. Na hii si rumor. Yeah, Donald Trump watches us.
By the way, yeah.
Yeah, Donald Trump. Anasema, especially that Wamiti guy.
That guy.
Very funny, very tall, very funny.
Useless, useless, but authentic.
Of course, Wamiti the brand.
And Masanduku JB.
Yes.
Na by the way, uko aje?
Niko fiti?
Ehe.
Yeah, nimechange kama siko kwa the story, siku hizi mimi ni hawker.
Oh, what are you hawking, man?
Ideas.
Ah, good.
Yeah, Just ideas.
Good, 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 good. Yeah.
Yeah.
So Kanjo, kuna potential.
Yeah. Sasa si ideas zangu nafunza vile kuhepa kanjo.
Ah, okay.
Yes, yes. How to duck.
Sawa.
Yes.
Kabla tuende sana, ukiona mtoto wako anataka kwenda kwa jirani sana. Ukiona mtoto wako anapenda kutembea kwa jirani, jua wewe ndio mgeni.
Na ukiona mtoto amekataa kurudisha change, huyo ni future upcoming conductor. Kamagera in the making. Support that child.
Ukiona mtoto kila wakati akienda kwa jirani ama wageni wakikuja yeye analala tu. Nalala tu. Support that dream of him becoming a politician.
Yeah, true, true, true. Especially kama mtoto wako anapeana speech na anajiclapia because speech yake hakuna mtu amefurahia. Support huyo mtoto. He's the fifth president of the country. Ni watano.
Ukiona mtoto kila wakati anakuomba pesa, "Daddy, nipatie 50 na nini," mfungulie kanisa. Anyway, talking of politicians. Kuna story ya kumekuwa na mvutano sana pale kati ya chama cha ODM na unajua kigogo wa ODM ni Raila Amolo Odinga baba. Lakini kuna Secretary General, jamaa shupavu sana, anajulikana kama Edwin Sifuna. And of late amesema kumekuwa na msukasuko sana pale kwa chama kwa sababu sasa kuna wale wanachama ambao wao hawataki kuwa ndani kwa sababu kuna ule mkataba. Ile wakati Raila Amolo Odinga alisema walileta broad based government na wakaleta watu wake ili waweze kuform serikali.
Ah, nimeelewa. Alileta Broadways government.
Broad based.
Ndio anapenda nusu mkate.
Penda mkate.
I'm asking for a friend. Oh, si Broadways.
That's an enemy of the people.
Ni broad based.
That's not a friend.
Oh, Fikiria ni broad based juu ya mkate.
Broad based. So Sifuna, kwa sababu yeye ndio Secretary General.
Huyo sasa tuseme kwa wale, of course they are not as political savvy like me. Tuseme Sifuna ni kama prefect, Baba ni principal. Ama utaisemaje?
Yes.
All right.
Ama Sifuna anaweza kuwa ni mtu wa welfare.
Mtu wa welfare.
Secretary General yeye ndiye anajua mambo ya chama.
Mama anajua, ehe.
Kwa hivyo kwa interview kadhaa amekuwa akienda, amekuwa akisema msimamo, kuna msimamo wake kama Sifuna na kuna msimamo wa yeye kama Secretary General. Lakini zote unajua ni mtu mmoja. Na unajua kwa muda mrefu amekuwa akisemekana kwamba yale ambayo anasema hiyo ni sauti ya baba. Kwa hivyo baba yeye anakaa kando anatuma. Unajua sasa nguvu ya baba ya kitambo ya maandamano, hata siku hizi naona anasikilianga Gen Z waru. Yeye ana expect kuwa ndio yeye. But anyway, so Sifuna amekuwa akienda na anasema ya kwamba msimamo wa ODM hawako ndani ya serikali. Lakini ukiangalia body language na kigogo baba, wako kwa serikali.
Of course.
Sasa watu wakaanza kusema, "We Sifuna, we unaruka baba, unasema mambo gani, utatolewa kwa chama." Sema, "I don't care." Wakaenda mkutano hapa Western na baba akasema, "Sifuna is right. Eh? What Sifuna is saying, what Sifuna says is speaking from the heart. So, Donge."
Donge.
So watu wamekuwa wakichanganyikiwa. But after na kukakuwa na mkutano ingine where now sijui ODM ikasemekana tena wako kwa serikali. But Sifuna, his heart is not settled.
'Cause nasikia anasema analiambia watu ati Ana threaten to lead mass walkout if party backs Ruto re-election.
Walkout. Yes.
Right.
So akasema hivyo very, by the way, jamaa yu ni bamba, yu ni bamba tu, no political anything. Hiyo courage yake yani. Wakenya nao ni nani? Wametoa maoni. Imagine tu mtu tu from nowhere anasema ati mass walkout, him and who? We are behind Baba and Ruto.
That's a new one for us kwa the story. You are behind Baba and Ruto?
Yes.
That's a new one. Okay, that's a new one. Mwingine amesema when mosquito lands on your makagaris is when you realize that not all problems are solved with violence.
Violence.
Hey, mosquito ikiland kwa makagaris unaipuliza polepole. Toka, we, you don't respond with a hammer. You'll finish the generations to come.
You'll be hammering your generation To Shakahola.
You'll be hammering the generation. Your future itaishia hapo.
Haya, kuna mwingine hapa anasema a true hero never issues threats. Just jump out the same way Jonah did before being swallowed by the shark. Bure.
It's true. Wait. Jonah was swallowed by a shark. Huyu ni nani?
Huyu I think anaishi anakuanga hashaki.
Ni ukweli. Si Jonah ni wa whale? Wa Kenya.
Huyu anakunywanga hashaki.
Haina Haya.
Haya.
Mwingine anasema yes, all right. If quantum is your wayside, gonga like tukisonga. Gonga, gonga, gonga like
Tukisonga. Kuna mwingine hapa anasema, I remember in 2022 there was this person called Otsosis akiwa wa kule Vihiga who used to say he will not wear socks until Baba becomes the president of Kenya. I don't know if until today he is not wearing socks.
So ako KBS, kiatu bila socks. So okay. Yes. Somebody is asking a very interesting question. Where is Ababu Namwamba? Anaingilia wapi kwa hii story?
Juu wajua Babu alikuwa secretary general wa chama cha ODM. Bado akaleta mambo kama hayo msuka msuka chua. Hata kuna wenye nasema if you go that route, Sifuna, you might lose your bid to be elected senator again Nairobi.
Yes. Oh, okay.
Nairobi. Unajua ni senator wa Nairobi.
Yeah, true.
Yes.
Mwingine amesema Luhyas talking of massive walkout to where? A posho mill. Huyu ametoka kwa siasa. Okay, all right.
Kwanza kuna mwingine anasema ati huyu ametype na nini ya kwao. Ati anza kupack saa hii if you are a man.
To pack,
Yani kupack.
Oh, kaipage. Ah, okay.
Basi Sifuna pack. Pack manguo zako, pack kila kitu yako.
Enda kabisa.
Wala. Enda kabisa.
Yeah. Wa. Okay, mwingine amesema if you are planning a walkout then naweza kutumia namba ya Gachagua. Otherwise mimi na Ruto sako kwa bako.
Huyu jamaa ako na njaa na naomba Wakenya tumsaidie. Anasema who cares and how does it add food on my table? Nonsense. Jamaa amekasirika.
Yeah, but sasa unaona hawezi ongelea chakula na Waluhya kwa same sentence. Hata yeah. Sifuna hatafurahia.
Najua Waluhya are the only people hata akikutukana na kutukananga ni kama lazima ataje chakula.
Yeah, ni ukweli.
Mwambie nitakurarua kofi.
Nitakufiatua. Kama chapati.
Nitakupakulia manguo.
Wewe. We, it's a food affair. Umesema it's a food affair.
It's a food affair.
All right.
I think tumalizie hapo. Thank you very much, ladies and gentlemen, for watching the story. Thank you for always giving us your feedback, comment, una share. Asante sana. And of course, remember, every Friday tutakuwa tunawaletea story ya wasanii, story ya watu wa biashara, story ya politician, upcoming, Heavy people.
Heavy people. Heavy people like us put together.
I will not forget, by the way, kesho tuko na msanii for the very first time ndani ya the story.
Kabisa.
Guess ni nani? Kuja tupe story yake, we understand about his journey. Au sio?
Yes.
Thank you very much.
Ukitaka pia tulete guest unatuambia pale kwa comment section.
Yes.
Yes. Kwa the story Facebook, Twitter, au ni X, yeah?
X.
X, Instagram. Yes.
Wisdom of the day. A man With no toilet in his homestead goes to the bush and comes back with a log to confuse the villagers.
And a man who goes to the bush without tissue and uses the file can never sit down. Italia bwata. Yeah. Ogopa the file. Yeah.
Riggy G. Riggy G. Riggy G.